Yes bwana, anazungumza hapa na mzee wangu Kadege. Tunapiga stori nyingi sana za kisoka, stori mbalimbali, na kama mdau wa soka, maoni yako unaweza kuachia hapo chini kile ambacho naenda kuzungumza na mzee Kadege hivi sasa kuhusu Young Africans yake, lakini pia mpira kiujumla. Pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kupitia Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana. Sikukuu ilikuwa poa sana, na ukipita kwenye peji zao za mitandao ya kijamii, mfano kwenye Instagram pale, utaona vile ambavyo sikukuu ilikuwa imenoga sana kuanzia Eid el-Fitri na mpaka Pasaka. Walikuwa na pool party, watu walijaa kinoma noma, vile ambavyo Brand Hotel imekuwa ikifahamika hivi sasa kwa kutoa huduma bora, na ndio maana wengi wanaisogelea, wengi wanaikimbilia. Kwa hiyo kama wewe hujawahi kufika pale, basi karibu sana Brand Hotel. Mimi ni moja kati ya watu ambao tumefika pale na nimekaa wiki nzima, nimepata huduma bora ambazo leo hii nakuja natoa ushuhuda hapa mbele yako. Kwanza accommodation nzuri, wana chakula kizuri, vyakula vya aina vyote, yani vyakula vya kimataifa na vyakula vya Kiafrika. Brand Hotel pia wanakukaribisha sana kwa yeye ambaye unatafuta kumbi nzuri kwa ajili ya mikutano, kumbi nzuri kwa ajili ya vikao, basi wanazo pale. Lakini pia wana swimming pool kubwa sana, utaenjoy pale ukifika na familia yako, ndugu jamaa na marafiki, bila kusahau vinywaji vya aina vyote vinapatikana, na wana baa ya kisasa, baa hadhi ya international, ambapo pale bwana pana vinywaji mbalimbali, soft drink, hard drink, wale wapenzi ambao wanapenda cocktail, mocktail zote zipo zinatengenezwa pale. Tupige story na Kadege, alafu teniachia comment yako hapo chini. Bwana, leo tuko na mzee Kadege. Mzee Kadege, shikamoo.
Marahaba, mjambo jamani.
Sisi tuko vizuri na tumekutafuta kwa mara nyingine tena bwana.
Nashukuru Mungu tupo. Lete maneno.
Mzee Kadege, mashabiki wa Yanga baadhi tunaona katika mitandao ya kijamii huko wana wasiwasi sana na Yanga. Yanga bwana inawakosesha furaha sasa hivi, ikionekana kama wamechoka baadhi ya wachezaji. Mchezo wa mwisho ambao mmecheza na timu ambayo pengine daraja lake tofauti na Yanga, lakini mmeshindwa kupata matokeo ya goli nyingi tofauti na kile ambacho labda wengine walitarajia kwenye mchezo kama ule.
Unajua mashabiki wengi wao unajua wameshazoea. Sio wao, hata mimi nilishangaa. Hata mimi nilishangaa timu kama ile kuifunga goli moja, hata mimi nilishangaa kwa kweli. Kwa sababu wao tulishazoea sisi 5, 6, 7 ni kitu cha kawaida. Lakini kama mnavyosema sasa hivi sisi tuna majeruhi wengi, eh? Tuna majeruhi wengi sana sasa hivi. Kwa hiyo timu yetu kidogo lazima kidogo kuwe na sitofahamu kwa sababu majeruhi si wengi. Wakacheza afu na mwalimu naye akawa amepumzisha wale mastrika kadhaa, akachezesha watu ambao walikuwa wanakaa benchi na ambao yani sio first 11 wanasema. Kwa hiyo ndio maana walikuwa na matokeo hivi. Na hata hivyo wale hali ya hewa si na TMA wale walijipanga hivyo. Ule mfumo waliocheza ulikuwa mgumu kweli kweli. Kwa sababu walicheza watano nyuma, watatu katikati, wawili mbele. Kipa wao na yule kama katumu anakwambia. Yaani ikawa balaa kila ukipiga mpaka baadaye sasa kuingia Dube ndio kurekebisha kupata lile goli. Baada ya kuingia kina Dube sasa wale wazoefu sasa ndio tukapata lile goli. Kwa hiyo mechi ilikuwa ngumu sana kwa kweli, lakini Yanga ndio wameshagundua sasa kwamba kwa matatizo kama haya sasa kocha kwenye viwanja vya mazoezi huko nafikiri atarekebisha kikosi, mambo wa mashabiki watafurahi tu, goli 4 5 zitarudi tu, wala hamna shida.
Mzee Kadege, sasa tunapata wasiwasi, dabi ipo karibuni bwana, mwezi ujao kuna dabi hapa. Kweli mtaweza kutoboa mbele ya Simba kweli msimu huu kwa performance yenu?
Hiyo kama kawaida. Kwani kule Zanzibar, unajua watu washindwa kuelewa. Kule Zanzibar wale walipona kutokana ulikuwa mwezi wa Ramadhani ule. Lakini biashara ni vile vile tu, tunawapiga hapo popote tutakapotupeleka. Nimemsikia mpaka Kisugu jana anasema kwa sababu amewafunga Dodoma Jiji kule Mbeya, anasema tule Arusha kule, anasema tuwaleteni huku Arusha. Wakati sisi hawajui kama Yanga popote pale nyumbani tu. Yaani afadhali Dar es Salaam watakula goli nyingi, lakini kama atatutoa nje ya Dar es Salaam ndo anakufa kama walivyokufa, sio chini ya 6 5 kama kawaida yani. Yaani afadhali tuchezee hapa kuliko tukitoka kutoka kwa Arusha sijui au Mwanza au wapi. Ndio tutaenda kuwafanya vibaya, yani mpaka wenyewe watasema hii ni nini.
Ni mzee Kadege, mpinzani wako Simba anatisha bwana. Au hiyo ni Simba, Simba kamkunguta Dodoma goli 3-0, na ukiangalia Dodoma ni timu ambayo ipo katika ligi kuu Tanzania bara. Wewe umecheza na timu ambayo inacheza championship.
Mimi jana nimewaangalia Simba. Nimewaangalia Simba, ni kweli Simba dirisha dogo hili kuna kitu kimeongezeka. Wako vizuri. Na ndio maana hata kule Zanzibar walitusumbua kidogo kutokana na dirisha dogo. Lakini sisi tumeshagundua na sisi tunajua tufanyeje. Unajua nyinyi mpira mnauchukulia kama siara tu. Mpira sio uwanjani tu, nimekuambieni kila siku nakuelekezeni. Yaani tumeshagundua kwa mfano hivi Dodoma Jiji unaona mpaka off time draw. Si umeona? Dodoma Jiji ile mbovu mbovu Dodoma Jiji ile. Lakini mpaka off time draw. Walivyoenda vyumbani huko Naona kuna jambo amelirekebisha huko, kuna maongezi yamepita, kwa sababu huwezi kujua, kwa sababu mpira kuna mbinu nyingi unajua. Mimi na wasiwasi kule ndani kuna kitu tu kimefanyika. Kwa sababu Dodoma Jiji iliporudi sikuona ile kama kawaida yao ile, sikuona kwa kweli. Ndio maana nikashangaa, ndio maana goli tatu haraka haraka zile. Yaani nikawa na mashaka imekuwaje huko ndani? Dodoma Jiji ndio hawa wanao kaziaga wale wakiwa na Dodoma Jiji wanakuwa wanachanganyikiwa. Dodoma Jiji huwa wanacheza vizuri, lakini jana nimeshangaa kwanza watu wanaumia umia tu, waliumia wachezaji wawili pale. Yule Idi Kipangwile, si na nani, Idi mwenyewe kaanzia nje. Unaona mambo ya ajabu ajabu hayo. Kwa hiyo tarehe hiyo tarehe 3 mwezi wa 5 hawa hawatoki hata kama vipi, nyewe msitishike na kuwafunga Dodoma. Dodoma ni Dodoma, Yanga ni Yanga, Yanga kubwa kuliko timu yoyote hapa Tanzania.
Lakini mchezo wa kwanza wamewakosa, maana Simba bwana wanasema mchezo wa kwanza kama sio refarii lilikuwa ni goli lile halali kabisa pale visiwani Zanzibar. Na inaleta tafsiri gani kwenye mchezo wenu wa pili mnapokwenda mkiwa mna performance kama hii na wako kuonekana sasa hivi kama wameanza kurudi kwenye ubora?
Kama nilivyosema kwamba Simba sasa hivi iko kuna ubora fulani, lakini kutokana na vurugu zao na ugomvi huu wa kuangukia mara marefa hafai, mara si Mangungu hafai, si nani mara hafai, kwa sababu bado hawajatulia. Mara Mo timu yake anakuambia ya kwangu nimenunua, yule Jeruti naye anakuambia mimi ndio mdhamini mkubwa hapa, natengeneza jezi zote na nataka achukue timu kabisa, nitajenga viwanja sijui nini. Kwa hiyo kuna kuwa na vurugu na uongo uongo. Kwa hiyo kwa sababu na uongo uongo huu, na sisi ndio tunatumia mwanya huo huo kabla hawajajipanga. Kwa sababu mwezi wa 5 unajua ni kesho kutwa tu hapo. Kwa hiyo kabla hawajajipanga sisi tutawaadhibu wale goli nyingi, nimekwambia. Hawajajipanga wale bado wana vurugu. Mo anataka, Jeruti anataka, si nani, kuna tajiri mwingine naye anataka hiyo timu, wajipange saa ngapi? Na sisi tutaendelea kuwavuruga hivyo hivyo. Kwa sababu unajua kuvuruga huku sio kama wanavurugiwa kirahisi rahisi mnavyojua nyinyi, mnaona ona tu. Tuna watu sisi wazee wa Yanga kina mzee Kadege ndio tunawavuruga wale kila siku nakwambieni. Kwa hiyo vurugu haitaisha hii. Haitaisha hii vurugu yao hii. Na wale sisi hawatufungi, yani kufunga kwao ndo kama draw Zanzibar kule. Pale ndo wameshinda. Lakini safari hata draw hawapati. Mimi nachokwambia, lazima tuwafunge tu.
Mzee Kadege, kwa unavyoiona timu yako, pengine nini ambacho kimebadilika kwa hivi sasa Yanga Afrika hii tofauti na Yanga Afrika labda pengine ya msimu mmoja nyuma au misimu miwili nyuma, ambayo ilikuwa ikionekana kuwa hatari zaidi, na hivi sasa ikionekana kuwa kama Yanga fulani ambayo japo tunaipima kwa wenyewe kwa wenyewe, yani Yanga performance yake ambayo imeshuka sio kwamba inalinganishwa na timu nyingine, Yanga kwa Yanga yenyewe labda msimu uliopita huyu. Kitu gani ambacho umekiona kimebadilika zaidi?
Yaani kama ulivyosema, Yanga kwa hapa Tanzania ukitaka kuipima kwa utaipima yenyewe kwa yenyewe, kwa sababu hakuna mtu ambaye anamfuatilia au anaweza kupambana naye ndani ya kiwanja mpaka nje ya uwanja. Sawa? Hamna mtu anayefanyaje anayemweza. Kwa hiyo Yanga tunaifanisha yenyewe kwa yenyewe kama ulivyosema, lakini nimegundua baada ya kumuuza Mayele, baada ya kumuuza Aziz Ki, yani kuna ubora fulani umepungua. Zile ile kujua kabisa kwamba tunapokwenda hawa tunapanga kabisa. Maana Yanga tulifikia tunapanga kabisa tunapoenda hapo kama Benjamin Mkapa au kiwanja chochote hapa Tanzania. Tunajua sasa tunaenda kuwafunga hawa ngapi. Yani tunamwaliza mwalimu leo ngapi? Anatuambia sasa leo 4, 5. Yani tuna uhakika tulikuwa. Kwa hiyo ubora umepungua. Na ndio maana engineer kafanyaje? Kafanya hivi. Anataka kumrudisha Aziz Ki, anataka kumchukua Libasi Agae, anataka kumchukua Gray Morris, afu na kuna mtu anakuja kutoka huko, nimekwambia anakuja mtu kutoka huko ambaye alikutakiwa aende Ulaya, sio aende Manchester, sio wapi. Engineer kamwe kavunja mkataba, huyo anakuja dirisha hili.
Mzee Kadege, mna mpango bado wa kumrudisha Stefan Aziz Ki?
Yuko tayari, sio kama nina mpango. Tayari kashatua na kaweka mkataba miaka 3. Wewe mpaka unapewa mkataba miaka 3, ujue wewe yani Yanga amekukubali. Yanga mkataba wako kwa miaka 2 mwaka mmoja. Lakini Aziz Ki karudishwa kwa mkataba wa miaka 3, anarudi ukweni nyumbani. Yule si shemeji yetu. Kwa hiyo anarudi nyumbani.
Kurudi kwa Aziz Ki unadhani itarudi Yanga ile ambayo hatari zaidi kwa kutokea?
Na huyo Haaland anakuja. Kwa hiyo hapo kutakuwa na wawili. Aziz Ki atakuwepo na Depo atakuwa anaanzia nje. Anakuja Haaland wa Afrika. Sawa bwana. Kwa hiyo moto utakuwa zaidi ya ule. Na hiyo yote kwa sababu ya nini? Ligi ya mabingwa. Sio kwa sababu sio vitimu vidogo vidogo kama Simba, sio Mtibwa, sio Azam, sio nani, hizi timu ndogo ndogo tu. Kwa hapa ndani sisi hatuna mpinzani. Tunasajili hivyo kutokana na timu klabu bingwa, na tuleta hapa klabu bingwa ndio mpango wetu. Hawa wachezaji hawa hawana uwezo kuleta klabu bingwa, hawa walikuwepo. Hawa ligi ya ndani, ligi ya ndani hakuna anayetusumbua. Hata Simba kama wanachonga wanaongea kwa sababu wamefunga jana Dodoma Jiji, kipigo atakachokipata tarehe 3 wataijua dunia, watajua kama Yanga au Barcelona, watajua.
Oh, Mzee Kadege unatuvujishia za ndani, mabosi wamekasirika, wameweka pesa mezani, wanaleta wachezaji wa maana kwa ajili ya ligi ya mabingwa.
Yaani hatari nikwambie. Kuna kikao alikaa kina Ally Kamwe. Hawa yani kina Ally Kamwe kama viongozi. Kuna kikao alikaa kama makocha tu, jopo la makocha. Na kikao tumekaa si wazee kina mzee Kadege. Tulikuwa kama watu 200 na kikao cha kuleta ligi ya mabingwa na kumwambia injinia achana na habari ya ubunge, dili na Yanga. Kwa Kwa hiyo anadili na Yanga sasa hivi. Ndio maana nimekwambia kuna watu wanaletwa, nyinyi hamtaamini, au Simba sasa hivi wanasumbua sumbua, atafunga Dodoma Jiji si na nani, na hawa waangalie. Sisi tumeshashtuka Dodoma Jiji wamefungwa pale kimaajabu maajabu tu. Mpaka off time draw, kuingia ndani kuja kutoka, Dodoma Jiji akula goli 3. Sisi tumeshagundua kinachofanyika. Tunajipanga, wakifanya mchezo hawatashinda tena goli kama zile. Mimi nakwambia.
MZEE Kadege, kauli ya msemaji wa Simba tunaamini ndio kauli ya Simba. Msemaji wa Simba amesema msimu huu tutagawana. Ina maana kama wao nyie mtachukua labda ligi kuu Tanzania bara ambayo kwenye msimamo mko juu, wao wanaweza akachukua FA. Yaani kwamba msimu huu Yanga lazima kombe moja mtaliacha kwa sababu nyie ndio watetezi wa makombe yote hapa ndani.
Subutu yao. Yaani katika kitu ambacho Yanga hawataki kufanya makosa. Kila kombe analoshiriki, kila kombe tunaloshiriki lazima liende pale Jangwani. Haijalishi iwe Ndondo Cup, tuwe tunagombea viatu, sio tu tunagombea kitu chochote tutakachokuwa tunagombea sisi Yanga. Hasa tukiwa na timu kama hizi za chuzi za Simba na nani, lazima mabingwa wawe Yanga. Nilikwambieni Simba hata kama watagombea, hata kama wataenda kucheza Ndondo Cup, Tandika, si Mabatini, si Kines, Ubungo, hawatachukua. Yaani wale hawachukui tena kombe, kwa kombe wale wafute. Wao CRDB nafikiri nguvu zao zote sasa hivi wameshaona ligi kuu wameshachemka. Kwenye ligi kuu wameshachemka. Sasa hivi wamekimbilia kwenye CRDB. Sisi tumeshagundua. Hata CRDB hawachukui vikombe, vinarudi nyumbani pale Jangwani. Yaani nyinyi waambieni waandishi wa habari nyie, msiwafiche. Waambie vikombe vinarudi nyumbani Jangwani. Yaani sisi tumelikosa kombe la klabu bingwa, tuachie kombe la CRDB, sisi hatuna akili. Hatuachi kombe sisi. Sisi hatuachi kombe. Hatuachi kombe lolote, kombe lolote linakuja pale Jangwani kama kawaida.
Hiyo kauli yake ni ndoto.
Hiyo kauli yake kwanza hiyo, kama aliota, kama alioteshwa, hiyo afute kabisa. Kwanza kocha si mzungu yule. Yule anajua nini mambo ya hapa Tanzania yule? Anajua nini yule? Yaani kwanza atafukuzwa, unajua yule. Kipigo atachopata tarehe 3 mwezi wa 5. Na hapa katikati ni mechi tutakazokuwa tunamchezeshea sisi. Kipigo atakachokuwa anapata. Yule anafukuzwa kwanza afike. Kwanza aombe Mungu hiyo tarehe 3 atafika. Wasiwasi yangu mimi hiyo.
MZEE Kadege, ongea na vijana wako wachezaji wa Young Africans. Tumeona katika baadhi ya michezo kuna wachezaji ambao pengine mashabiki wa Yanga mnawatamani wacheze na wanakaa benchi, lakini wakipata nafasi ya kucheza wanachokionyesha tofauti na kile ambacho labda pengine matarajio yenu. Juzi wamepata nafasi baadhi ya wachezaji ambao mara nyingi hawaanzi kwenye kikosi cha kwanza, lakini wameichelewesha Young Africans kupata ushindi.
Hilo tumegundua kwamba wachezaji wale kumbe mwalimu anavyoweka benchi kwamba na viwango vyao ni vidogo. Na ndio maana tumeshawaambia na tumewatangazia kwamba jamani tutafanya, wanasema nini, rotation. Anzeni kufanya mipango kwenda Dodoma Jiji, Namungo, sijui Mtibwa, sijui wapi, Simba. Kwa sababu Simba hata kama wachezaji wanaondoka mnaosema nyinyi kwamba viwango vyao vimeshuka au hawachezi mara kwa mara Yanga. Kama wanakwenda Simba wale mastaa. Kama Chama alivyoshindwa Yanga, karudi Simba star. Kwa hata Farid Mussa akaenda pale, au Bakari Sawa akaenda pale, na mwingine na mwingine wakaenda wanaokaa benchi, wakaenda pale Simba. Hao wanachukua namba. Kwa hiyo Simba tunawakaribisha kuchukua wachezaji ambao Yanga wameshindwa na wanakaa benchi. Tunataka tulete wachezaji wengine ambao wanafanana na Yanga, kwa sababu Yanga ni timu kubwa barani Afrika pamoja na duniani kwa ujumla. Na ndio maana niliwaambia watu, Yanga mnaojichukulia nyinyi masiara, nimekwambia hivi, Yanga kwa mashabiki hapa duniani, Yanga ya namba 1. Au sio Barcelona, Manchester, sio Madrid, nani hawezi kuifukuta Yanga. Kwa sababu gani kwambieni? Nikupeni kwa vigezo. Barcelona wao mashabiki wao wako kwenye mtaa. Huu mtaa wote ndio nani Barcelona. Madrid na mtaa ule Madrid. Manchester hivyo mtaa huo, mtaa ule, yani jimbo lile. Mnakote Manchester ndio utaratibu wao. Lakini Yanga sasa utaratibu wa Tanzania. Tanzania nzima mpaka Loliondo, sio Mtwara, sio wapi huko Masongo Mbinde huko Njongo Njongo kote huko watu wa Yanga tu, wa Masai, sio wa Mang'ati, sio wa Ruguru, wote Yanga.
Simba sasa hivyo hivyo.
Simba hivyo, Simba naijua nani na nyinyi? Simba kwanza sasa hivi nikwambieni, sasa kama hivyo unavyoniambia, hakuna cha kadi, hakuna cha nini. Wanachama wenyewe hapo sio Mangungu siku ile pale alipopikia ubwabwa, nakumbuka ule mkutano wale alioita Mangungu akawadanganya njoeni hapa tufanye mkutano. Akapika maubwabwa anakwambia masufuria kwa masufuria. Mangungu pale kaongea ongea dakika 2 akamwambia hivi, ah jamani mkutano tuendeni kwanza tukale. Walivyoenda kula tu Mangungu akachomoka pale. Acha apige kelele. Oh bibi, si nini nini. Mtamweza Mangungu yeye. Mangungu yeye ataongoza mpaka atake mwenyewe. Mangungu alikuwa mbunge ashindwe kuongoza Simba. Na Mangungu kwanza kachukia, unajua kuna kitu kiko hapa nikwambie, ninyi hamjajua. Hii draw draw hizo unazotoa hizi. Wamuombe radhi Mangungu, Mangungu ana kitu kiko hapa mwenyekiti, alafu mnamzalilisha. Kwanza wazee wanazalishwaga, eh? Kwa sababu hata serikali yenyewe inategemea wazee, sio vijijini huko wanategemea wazee. Nyewe mzee mmempiga. Na ndio maana unakuta matatizo. Hizo goli za jana zinakwambia za ngongo ngongo zile. Yaani wakifanya mchezo zile ndio za mwisho. Kwa sababu hata Mangungu kakasika au kushinda, sasa nikwambie japo mwenyekiti wao. Eh? Yaani muelewe hilo jamani, mimi nilichokwambia. Nyinyi mnaona kama siala. Simba itashuka, mimi nakwambia hata nafasi ya 5 ataitafuta hivyo. Nyinyi mnaona kama siala hivyo. Kesho kutwa wacheza na Mbeya City hapo. Angalia matokeo atakayopata. Mbeya City si mbovu ile. Maana Mbeya City mbovu tu. Lakini kwa jinsi Mbeya City jana alivyoongea kocha yake amesema hivi, Leo nimepoteza mechi hii makusudi kwa sababu nataka nikamsimamishe mtu Arusha, Mbeya City hao. Na sisi waziki kama mimi MZEE Kadege na wenzangu vile vile tutakuwa Arusha kujua kwamba lazima Mbeya City wamsimamishe Simba, sisi tutangaze ubingwa mapema. Ndo lengo hilo.
Bana, umesikia MZEE Kadege kile ambacho amekizungumza au leo tu ambacho tumekizungumza na MZEE Kadege. Maoni yako tuachie hapo chini na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunasema sisi ni rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Bana, Brand Hotel wamenituma nikupe habari njema sana pale ambapo unapofika Dodoma hivi sasa, ichague Brand Hotel kupata accommodation nzuri. Dodoma tunafahamu hivi sasa Dodoma imekuwa jiji ambalo la kibiashara, imekuwa ikiingilika kwa njia mbalimbali, njia ya anga, njia ya barabara, lakini pia hata njia ya reli ndio watu wengi wamechagua hivi sasa. Lakini pia hizo njia zote ni bora, lakini hujakamilisha ubora kuishi Dodoma kama bado hujachagua kufikia Brand Hotel au bado hujafika pale Brand Hotel. Kwanza wana accommodation nzuri kwa viwango tofauti tofauti. Kama unavyoona hapo kwenye video, hoteli yao ni kubwa, iko sehemu ambapo mandhari yake nzuri, sehemu tulivu kabisa. Hapo ni Kisasa, mtaa nyumba 300 ndipo ambapo ilipo Brand Hotel. Kwenye upande wa vyakula utavulia kofia. Brand Hotel bwana, saluti zao nyingi sana kwa sababu wana vyakula vizuri pale, wahudumu ambao wazuri kabisa, wanasimamia ubora kwenye kazi zao, lakini pia ustadi wa hali ya juu kwa taaluma zao kwenye masuala hayo ya hoteli. Wana vyakula mbalimbali, vyakula vya Kiafrika pale utavipata vya aina vyote unavyojua wewe, lakini pia vyakula vya kimataifa. Kama mgeni kutoka mataifa mengine basi ataenjoy na kuburudika kama yupo katika taifa lake. Lakini pia wale ambao wanapenda kuenjoy na marafiki, location safi, picha safi, una birthday yako unahitaji sehemu nzuri kabisa ambapo mtaenjoy, Brand Hotel wanakukaribisha sana kwa sababu wana baa ya kisasa, baa kubwa ambapo kuna vinywaji vya aina mbalimbali, soft drink, hard drink zote zinapatikana. Lakini pia wana swimming pool kubwa kuwahi kutokea pale Dodoma. Wanakukaribisha sana leo hii Brand Hotel. Lakini wale ambao wanahitaji kumbi kwa ajili ya vikao, kumbi kwa ajili ya mikutano, wale ambao wanahitaji sehemu za kufanya press conference, sehemu za kukutana kufanya meeting, basi Brand Hotel wanakukaribisha sana leo. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Bana, mimi naitwa Abu Ali, nyuma ya kamera yuko mwenzangu hapo AP Classic ambaye anahakikisha picha inaonekana vizuri kabisa, picha inaonekana angavu kabisa.
Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha muonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.